Akitaka kuamulia ugomvi kati ya baba na mama yake. Mwandishi wetu Renato Mchaguzi na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo la aina yake lililotokea majira ya usiku, wakati baba yake akigombana na mama yake katika ugomvi uliochukua muda mrefu kiasi cha mtoto huyo kuanza kumhoji baba yake sababu za ugomvi huo kabla ya kumshambulia kwa mapanga.
Hatukutegemea kabisa, kwa sababu jamaa akafanya kitendo kimoja cha ajabu sana, kwa sababu tukiangalia jinsi ilivyokuwa na jinsi ilivyotokea na matukio yalivyotokea, kwa mujibu tuliopata mawili matatu na mimi niliyopata, kwamba kaanza ugomvi na mkewe. Baada ya hapo mtoto akati anarudi kutoka chuoni, alipokuwa anaita baba baba, jamaa akatoka na panga akampiga nalo la kwanza akamkata hapa, baada ya hapo akampiga nalo lingine hapa. Kwa hiyo ni kitendo kimoja cha ajabu sana hapo na ni cha kinyama hakijawahi kutokea.
Wakati huo huo, kabla sijakaa dakika 10, nikasikia watu wana yani kilio fulani. Hicho kilio ndio kilionyesha kwamba kuna dharura sehemu imejitokeza. Sasa baada ya dakika kama 3-4, akaja kijana kuja kuniita, mjumbe, bwana kuna tukio kule. Wapi? Kwa raia mmoja ameua mwanawe. Ikanibidi mimi lazima nije na nikuja kuangalia hali hiyo, nikakuta kweli mtoto ameuawa kwa panga, kwa kupigwa panga na kutoka ubongo, ina maana akapigwa panga la kichwa.
ITV ikiwa eneo la Buza majira ya usiku ilishuhudia wananchi wakitaka kushinikiza kujichukulia sheria mkononi dhidi ya mtuhumiwa kabla ya vikosi vya polisi kutoka Temeke kulazimika kuanza kufyatua risasi hewani kuwatawanya katika harakati za kumchukua mtuhumiwa kwa hatua zaidi. Akiongea kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Temeke, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi ACP Engelbert Kihondo alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kumtaja mtuhumiwa Bwana Mustapha Mchele kuwa anashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mwanae pamoja na kumjeruhi mkewe kwa mapanga. Aidha, katika usiku huo huo kijana mmoja ambaye hakujulikana jina mara moja alichomwa moto hadi kufa, ambapo kamanda Kihondo pamoja na kulaani vitendo vya kujichukulia sheria mkononi alimwelezea marehemu huyo kukumbwa na dhama hiyo baada ya kuiba pikipiki na kutoweka kabla kutiwa nguvuni na wananchi wenye hasira kali. Nina Natusi Mtabuzi, ITV, Dar es Salaam.